Mwili wa Dr. Reginald Mengi tayari umeshawasili hapa Machame, na hapa ninapozungumza ni kwenye nyumba ambayo alijenga kwa ajili ya kuishi. Na hapa leo hii kitu kikubwa ambacho kinafanyika hapa ni mwili wake kukaa hapa nyumbani, kwa maana kwamba mwili wake utakaa hapa nyumbani, alafu kesho itakuwa ni ratiba ya ibada ya kwa ajili ya misa ambayo itafanyika katika kanisa la KKKT Moshi mjini, na baadaye kuja kuzikwa nyumbani ambapo ni kwa wazazi wake, kwa maana ya kwamba alikozaliwa Machame Nkuu. Hapa na ripoti kutoka nyumbani Machame ambapo mwili huu utakaa hapa mpaka siku ya kesho.
Na robo kutoka hapa nyumbani kuelekea usharika wa Moshi mjini. Baada ya kufika Moshi mjini, waombolezaji watapewa nafasi ya kuanza kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa Dr. Reginald Mengi kuanzia saa 2 hadi ibada itakapoanza muda wa saa 7. Baada ya saa 7 tutategemea na ratiba ya kanisa inavyoendelea, lakini tunategemea kuanzia saa 9 tutaanza safari ya kuelekea nyumbani kwa wazazi wa Dr. Reginald Mengi kule Nkuu Kisereni. Naomba karibuni sana.
Kwa kuwa ulitupa mtu huyu, mtu ambaye amekuwa baraka kwa wengi kwa njia nyingi, kama ambavyo tumekuwa tukisikia kutoka shuhuda za wengi walivyomfahamu Dr. Reginald Mengi. Wengi wakishukuru, wengi wakielezea jinsi ambavyo Dr. Mengi aligusa maisha yao. Mtu wa namna hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na kwa kuwa Mungu amependa kumchukua, kwa kweli sisi hatuna la zaidi ya kusema Mungu timiza mapenzi yako. Lakini vile vile tunamwomba Mungu awafariji wote ambao tumeguswa na msiba huu.